Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Na leo katika video hii kuna vitu vitatu nahitaji kuweza kukufahamisha na vitakusaidia wewe katika matumizi yako ya PowerPoint. Vitu vyenyewe ni ruler, gridlines na guides. Hivi vitu vitatu vimekuwa vikitumika sana katika kuweka mpangilio mzuri wa maandishi yetu, object zetu ndani ya slide zetu ambazo tunakuwa tunaandaa katika presentation zetu. So naomba niweze kufahamisha hivi vitu na wewe mwenyewe utaangalia wapi ambapo utakwenda kuvitumia. Nadhani utaweza kupata sehemu tu ambapo utahitaji kuweza kutumia hivi vitu vitatu. Vitu vitatu hivi vinapatikana katika tabu ya View. Ukiklik hapa juu katika tabu hii ya View, basi katika group ya Show unakuta hapa kuna ruler, kuna gridlines, kuna guides. Ili kuweza kuchagua kimojawapo hapa, mfano una click tu katika hichi kiboksi na kuweza kutick na tayari ruler zita display katika hiyo slide yako. Okay? So kama hivi ambavyo unaona tumeletewa ruler hii hapa, na hii ruler imekuwa haitumiki sana kwa sasa katika application hii ya PowerPoint, tofauti na ambavyo inatumika sana katika Microsoft Word kama unavyofahamu kuweza kupangilia zile paragraph na vitu vingine katika Microsoft Word, lakini katika PowerPoint naona watu wamekuwa hawaitumii sana, ila kila ambacho kimo ndani ya hii application ya PowerPoint kina umuhimu wake na ni vizuri kuweza kukifahamu. So hiyo ndo ruler the way ambavyo inaonekana. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick mfano katika neno lako hapa ukaona limejijenga hapa, limepiga weupe na sehemu nyingine ambazo hazikutumika zimepiga rangi gray, kimaanisha hapa neno hili limo ndani ya sehemu hii ya ruler yetu. Kwa hapo unaweza kuweka, mimi nahitaji hili neno lianzie hapa, unaweza ukasogeza hii ruler yako na likasogea mbele hili neno lako. Okay, kwa kuweza kuchukua hii ya juu hapa, nadhani unaona. So unaweza uka practice hii na ukaweza kuona namna gani ambavyo inafanya kazi na vipi ambavyo utaweza kuitumia. Hiyo ni ruler. Lakini ukiachilia ruler, kuna hii gridlines hapa hapa katika tab ya view. Tukiondoa mfano ruler, tukiuntick hapa, ukitick katika gridlines, hii inakuletea grids. Una uwezo wa kupangilia vitu vyako katika hali ya grids kama hivi ambavyo unaona unaletewa vyumba kama hivi. So nadhani umepata picha namna gani ambavyo vinasaidia hizi. Unaweza kupangilia object zako, picha, shapes, maandishi katika grid fulani. Mfano unahitaji pengine maandishi yako haya yachukue grid mbili tu, yani vyumba viwili tu, ama picha yako ikae huku katika chumba hichi. Yani hizi zinakupa uwezo wewe wa kupangilia zile object zako katika slide zako kiprofessional kuliko kuweza kuweka eka tu na hazikuweza kukaa sawa. Kwa hiyo hizi zitakusaidia sana. Na kama hivi ambavyo unaona una uwezo wa kuizoom hapo ukaona vizuri hizi grid kama hivi, unaona kuna vyumba hivi vimejijenga, una uwezo wa kuweka vitu vyako kulingana na hizi grid. So nadhani umeweza kuona namna gani grid inavyoweza kufanya kazi. So ukiachilia grid, pia ya mwisho ni hii guides. Unaondoa grid na click guides hapa, na guides unaletewa hii mistari ambayo unaweza kuweka mfano, unaweza kuchukua guides huu mstari wa kati hapa kama hivi unavyoona, ukiweka tu kasa yako inakuonyesha una uwezo wa kuidrag hii mstari wako na ukausogeza sehemu ambayo unahitaji. Pengine mimi nahitaji bwana text box yangu hii ije ianze hapa katika hii guide ambayo nitaiweka, ndipo ambapo nahitaji ianze. Kwa unaweza kuiachia guide yako, then ukachukua hii text box yako ukaweza kuidrag na kuiweka ikaanza hapa katika hii guide yako kama hivi ambavyo unaona hapa. So ni hivyo, na pia una uwezo wa kuweka vizuri text box yako kulingana na hizi guide zako. Pengine neno lako nahitaji lianze kuanzia hapa katika hii guide ambayo ipo katika hali ya horizontal, unaweza kuweka hivyo kama hivi ambavyo unaweza kudrag na kuweka sehemu ile guide yako, na pengine unahitaji sehemu hii ya huku pembeni na huku chini isiweze kutumika. Kwa hiyo vitu vyako vyote vitakuwa ndani ya hii guide yako hapa, na huku pembeni na chini havitoweza kutumika. Kwa hiyo unaweza kutumia hii guide kuweza kufanya mpangilio mzuri wa object zako ndani ya slide zako, na pia mwenyewe utakapokuwa ukitumia mara kwa mara application hii ya PowerPoint, itafikia muda utaona kuna uhitaji wa kuweza kutumia hizi guides, gridlines ama ruler. Itafikia tu kuna sehemu unataka kufanya jambo fulani na itakujia kama tayari unaofahamu na hivi vitu vitatu, basi Pengine hapo acha nitumie ruler ili kuweza kupata vipimo sahihi vya kuweza kupangilia haya maandishi yangu na vitu kama hivyo. Nadhani umeweza kujifunza na umeweza kuona hivi vitu vitatu, ruler, gridlines na guide, the way ambavyo unaweza kuvitumia katika application hii ya PowerPoint. So asante sana. Kama una maoni yoyote, una maswali yoyote, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na mimi nikaweza kukujibu. So like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Kama ni mpya katika YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mengine katika YouTube channel yangu na usikose video ambayo itafuata. Asante.